Tulaumu serikali ama itakuwa namna gani?
Na wakati ni serikali, lakini bado mimi huwa na swali, serikali ni nani?
Eh, serikali ni mimi na wewe, unaona?
Unajua bado hii serikali ni mimi na wewe, lakini kwangu serikali ni wale watu ambao nimechagua, wale watu nimechagua kutoka hapa chini MCA tupande tu mpaka kule juu, kwa sababu hao ndio wanatuongoza.
Mm. Eh, bas. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kama niongozi vyema, siwezi sema ati Rais Uhuru Kenyatta ndiye shinda.
Mhm. Eh, wacha tuseme sababu unajua sekta ya kilimo iko katika ngazi ya kaunti na kuna maafisi kadha wa kadha.
Hapana, ni kuambiwa hajaambiwa. Kabisa.
Vile ambavyo umesema kuanzia na MCA pale wakienda pale, these are some of the bills that they're supposed to be initiating kwa vikao vyao vya bunge vya kaunti, na pia zile funds ambazo kaunti inatengewa ikienda kwa sekta ya kilimo.
Yes. Yes.
Nafikiri jinsi ambavyo kumekuwa juzi tulikuwa tukizungumza maneno ya aquaculture, ya fish farming and stuff.
Kabisa.
Nafikiri pia tupasi kutenga sana mambo ya sungura sababu
Kabisa.
Lakini unajua kama hakuna expertise pale, we cannot also blame the government fully.
Mhm.
Kama hakuna students who are trying themselves to figure out how they can come up with solutions
Mhm. Mhm.
Kabisa.
za sungura.
Mhm.
Pia sisi kama wanasayansi, unajua kila mtu is a scientist on your own way.
Mhm. Mhm.
Kama sisi wanasayansi pia sisi basi tuna fail.
Kabisa.
Exactly.
Ah, endelea.
Acha niendelee na magonjwa hapo.
Scientists should research more.
Kwa hiyo maneno tutakuja nitagusia hiyo kidogo kwa sababu
Ah,
Ukweli.
hiyo ni kali.
hiyo ni kali.
Hii hawa sungura tumesema kuna ugonjwa mwingine unaitwa coccidiosis.
Mhm.
Huu ni ugonjwa ambao unashika hata kuku.
Aha.
Kwa hivyo sana sana tunajua inakuwa caused na bacteria, na symptoms kwa sungura utaona ameanza kupoteza hamu ya chakula, diarrhea, standing far, very rough coat.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ukiangalia sungura uone ako na zile symptoms, sana sana vile unafaa kufanya, unafaa kumtibu.
Ehe. Mhm. All right.
Na sasa magonjwa tumesema tunatumia dawa ya
The kuku.
hapa tunapiga round tu, lakini from experience mimi nasema nimewahi pata ule ugonjwa pale kwangu, nikatumia Biotrim.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ile ni dawa ambayo inatibu kuku.
Mhm.
Ukikosa Biotrim unaweza tumia ingine inaitwa Coxmate.
Mhm.
Ukikosa hiyo ama ukizindi, kuna ESB3.
Mhm. Mhm.
Nasikia hayo yote ni madawa ya kutibu kuku, lakini sana sana ukitumia unajisaidia.
Eh.
Unajua sasa hapa mimi ni mkulima na research mimi mwenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo nikikupa ile dawa, sitaki serikali ama idara ya livestock ije kuniuliza ulisema nini.
Mhm. Mm.
Nilisema hakuna madawa, na hivyo ndivyo najua.
Mm.
Na kama wako na madawa, wanafaa wanielekeze, waniambie wewe ulisema hakuna madawa.
Eh.
Madawa ndiyo haya.
Ehe.
Mimi naambia mkulima kwa sababu nalima.
Eh.
Na wale wamenunua, mimi nimeuza sungura zaidi ya 500, 600, hata 1000 Kenya hii.
Mm. Ehe.
Nimetuma sungura Mombasa kila mahali.
Ehe.
Kwa hivyo wale wakulima ambao mimi nimeuzia sungura wakipata changamoto ya coccidiosis, wanunue Biotrim, wanunue Coxmate ama wanunue ESB3.
Ehe. Mm. Mm. Mhm. Aya, na nitakuuliza swali moja.
Unaona?
Kuna wakati nilikuwa namlisha sungura, napata ya kwamba unapata ni manyoya imeng'oka ng'oka, pati zingine za mwili hazina manyoya,
Pua inakauka kauka, ndio hiyo sasa naingia kwake.
pia inakauka kauka. Mm.
Ule ni ugonjwa ambao tunaita mange.
Ehe.
Mange, na sana sana zile ni mites ambazo unajua sungura wakati anakula anakaa kisniff, na mites zinaruka sasa kutoka pale chini, kama kuna uchafu uchafu zinajirundika pale kwa pua.
Mhm. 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 Mhm.
Zikienda pale, unajua ni kwa watoto tukiwa wadogo tulikuwa tunasema mtoto ako na mashilingi.
Mm. Bas, exactly.
Unajua ni hiyo mashilingi.
Yeah.
Kwa hivyo sungura bado anapatwa na mashilingi na inaanza kwa pua pale juu, alafu inaenea inaenda other parts of the body, miguu na kadhalika, na wanadhoofika, wanaaga.
Mm. Ehe. Mhm. All right.
Tunaita mange.
Mhm.
Na hii sana sana tumesema inaletwa na mites, kwa hivyo you just need to treat.
Mhm. Mhm.
Na kawaida tumesema you beat around the bush, lakini unajisaidia.
Mm. Mhm.
Ukipata ule ugonjwa sana sana unafaa kununua dawa ama kuita daktari akuje atibu akindunga.
Mhm. Mhm.
This one requires an injection.
Mhm. Mhm.
Ni kama nguruwe, kama wakulima ambao wanafuga nguruwe wanajua kuna ile unapata nguruwe anakaa tu mwili yake iko na those crusty wax ambayo imejirundika tu kwa mwili.
Mhm.
Ndio hiyo tu inakuwa kwa sungura.
Mhm. Mhm.
Na wanatumia sana ivermectin ama supermectin wanadunga.
Mhm. Mhm.
Sungura bado tunatumia ile.
Ala.
Unanunua Supermectin ama Ivermectin, unadunga.
Aya.
Mimi mwenyewe.